Habari yako kaka, mimi niliwahi kumchiti mume wangu, chanzo ni yeye kwa sababu mimi nilikuwa naishi na mume wangu, lakini mahitaji yangu nilikuwa najinunulia mimi mwenyewe kwa kuwa nilikuwa nafanya kazi. Nikaja nikabeba ujauzito, nikaenda kazini hadi miezi 6, nikapumzika nyumbani, nikawa nasubiri nijifungue. Sasa hizi kazi zetu ukishakuwa nyumbani haulipwi hela ya ujauzito. Nilipojifungua mume wangu alikuwa hataki hata kutoa hela ya kununua mahitaji ya mtoto. Kuna siku nilibanwa nikachukua elfu kadhaa nikatumia. Alivyorudi kaniuliza, nikamwambia nimechukua nimeenda kununua mahitaji ya mtoto. Akaanzisha ugomvi, akataka hela yake. Kuna mbaba alikuwa ananitaka kimapenzi, nikawa namkataa. Hiyo siku ilibidi nimtafute, nikamwambia na shida na hela, akanambia tukutane hoteli. Nikaenda na mtoto wangu, alikuwa mdogo. Nilikuwa nafanya mapenzi na yule baba huku nalia. Tulivyomaliza akanipa 200,000, nikampa mume wangu hela yake iliyobakia, nikabaki nayo. Upilato ni mwingi sana humo. Kwanza mchizi manzi alikuwa anajinunulia mwenyewe kila kitu, mahitaji yote anakidhi mwenyewe, alafu kaja akapata kabeba ujauzito ambao ni wa kwake mchizi. Mchizi akawa hahudumii, hajali. Manzi akajiongeza akachukua pesa kadhaa, ametaja kiasi, sijapenda kukitaja isije kamuonesha ni nani. Jamaa akaja akamind yule manzi arudishe, anarudisha hela anatoa wapi ikiwa yuko nyumbani analea mtoto wako? Poa. Manzi kaenda kukutana na mchizi akiwa na mtoto, anapiga game akiwa analia. Mchizi alipiga hivyo hivyo na najua alikojoa pia. Wewe unapataje ujasiri wa kukojoa unapiga manzi na mtoto wake yuko pembeni na manzi analia? Au alikuwa anahisi analia utamu, vilio vya utamu havijui. Oa. Dhambi ni nyingi sana maishani. Tunaweza tukafuta futa hizi dhambi kwa kupitia visadaka vidogo vidogo. Manzi anakuja na mtoto na mtia posho na umri, sio?